Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Kuwa mkulima siku hizi ni kazi ngumu sana.
Wakati mwingine shida inakuwa mingi sana hata hujui uelekee wapi.
Kwa hivyo ukitaka utaalamu wa busara, Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Katika viunga vya Nairobi, maeneo ya Ngong, kuna mashamba madogo madogo. Wengi wa wakulima katika maeneo haya wanahitaji ushauri kuhusu ukulima.
Na hapo ndipo tunajihusisha. Kutana na George, Lucy, Boniface, Samuel, Lydia na Mary na binamu wao Wamboi. Wameishi katika shamba hili kwa miaka 16 na sasa wangependa mawaidha ya kitaalam kwa shida zao zote.
Sasa George, sijui ungetuelezea shida gani ambazo unapata kwenye shamba lako?
Hii mahindi nikivuna sina mahali pazuri pa kuweka, naziweka kwa nyumba. Na tena tukija pande ya ng'ombe, malisho sio sawa, sina chakula ya kutosha ya kulisha ng'ombe, na niko na mashida kama ya kutumia fertilizers, pesticides, kwa maana tuko na mapesti mingi.
Jiko linatumiwa kama chumba cha kuku.
Kwa kuku sina nyumba za kutosha.
Lucy anasema mzee shida yake ya kuku amepeleka kwa jikoni.
Rĩngĩ ndakĩrugĩra ciana irio cikore hwainĩ, ngakora ngũkũ nĩ ikunũrire ikarĩa ciothe, magoka tũkanjia kũnegenania.
Na kasichana?
Pia mimi side yangu ni hiyo ya electricity, juu tukiwa tunatumia mafuta taa time inakuwa less, juu inazimika haraka kama hujamaliza kusoma.
Na Mary, wewe ni shida gani unaona hapa kwa shamba?
Huko kwa shamba kama huko kwa jiko, shida yenye tuko nayo nikiosha vyombo sina mahali pa kuweka ndivyo zikauke.
Hizo shida tutaziangalia moja kwa moja tuone ni gani tutaanza kutatua, lakini tunahakikisha kwamba tutafanya iwezavyo ili mambo yote yakuwe sawa. Ndio.
Kwa hakika ni orodha ndefu kweli. Kuna shida ya mahindi, shida ya ng'ombe, kuku wanahitaji kushughulikiwa, hakuna mwangaza wa kutosha, jiko linatumiwa kama chumba cha kuku. Wana shida na viazi vyao pia.
Maji tushayavulia nguo, hatuna budi ila kuyaoga.
Sisi hatuwezi sema kwamba tunaelewa yote kuhusu ukulima, lakini tuna wataalamu ambao wanafahamu,
Na wako mbali kusaidia George na shida zake zote.
na kwa sababu watatusaidia tutaona ya kwamba
Tutajitahidi kwamba tutawacha shamba hili likiwa bora kuliko awali.
Thamani ya shamba yategemea mchanga mzuri, mchanga mbaya, mazao mabaya. Lakini kuna namna ya kuokoa jahazi hili, kama anavyotuarifu Bwana Philip Karuri, mtaalam katika masuala ya mchanga na mbolea IFDC. Philip ameleta matokeo ya mchanga yaliyofanywa katika shamba la George hapo awali.
Lakini ningetaka kwanza kujua Bwana George, una mapato yako, unapata mahindi kiasi gani kwa ekari moja?
Oh, kwa ekari moja napata gunia 10 hivi.
Gunia 10.
Yeah.
Ukitumia hii bolea na tutakuacha na hii gunia, unaweza pata mapato kutoka gunia 20 kwenda juu, ni kuonyesha mara mbili. Na kwa hivyo hiyo umetumia pesa zako mzuri ukiwa umenunua bolea.
Okay.
Kwa hivyo George, unaona ukitumia hiyo mbolea vizuri na mavuno yako yatakuwa juu.
Takuwa juu. Naona.
Kwa chaba ya George, Bwana George na Lucy, kwa chaba yenu, ukija kwa potassium iko juu. Zingine inaonekana kama phosphorus haiko ya kutosha.
Okay.
Na ndio tuweze kurekebisha na mchanga wako, ndio tumekuja na bolea, ndio ile inaweza kutengeneza hiyo. Ndio.
Hebu niulize, hizi vitu hizi hazipatikani kwa mbolea, yani kinyesi cha ng'ombe, kuku.
Kutumia mbolea ya kutoka nyumbani, samadi ya ng'ombe kama hizo zote umetaja, na hata zile zinatoka kwa jikoni mnatengeneza hizo compost, ni muhimu sana kwa sababu inatengeneza rutuba ya mchanga. Lakini vile tunasema hatujui virutubishi kiasi gani iko kwa hiyo. Lakini ukitaka kupatia mmea kile inahitaji, ndio sababu tunasema mbolea hii ya kununua, kwa sababu tunajua kipimo kamili ile tunapatia mmea kulingana na results zile tumepata kutokana na hiyo analysis.
Okay.
Asanteni sana.
Asante sana.
Nimeshukuru.
Okay. Kwa hivyo, ikiwa unadhania kuwa mchanga wa shamba lako unahitaji kupigwa jeki, basi ni vyema mchanga wenyewe upimwe na wataalam. Itakugharimu hela kidogo katika mahabara ya serikali na hela nyingi kiasi katika mahabara ya kibinafsi. Kupimwa kwa mchanga kutakuwezesha kutumia mbolea mwafaka na kiasi kinachohitajika. Mchanga unafaa kukaguliwa baada ya takriban kila miaka 5.
Mavuno ya awali ya George yalikuwa ni gunia 10 za mahindi kwa kila hekari moja. Lakini akitumia mbolea kama alivyoshauriwa, anaweza kavuna gunia 20 za mahindi kutoka kwa hiyo hiyo hekari moja. Bei ya mfuko moja wa mahindi ni sawia na bei ya mfuko moja wa mbolea. Hivyo basi kwa ujumla, George ataongeza mazao yake kwa gunia 6 za mahindi. George alikuwa anatuelezea wasiwasi wake hususan kwa mmea wa mahindi. Hivyo, baada ya mchanga wake kukaguliwa na yeye kupokea mawaidha kuhusu mbolea mwafaka ya kutumia, tulimwalika Daktari Jenny Ninda, mtaalamu wa mimea kutoka AGRA, aje amuonyeshe mengine mapya yanahusiana na upanzi wa mahindi.
Naam.
George, ni mbegu gani unapanda kwa shamba lako?
Napanda aina ya 6 series, 628, 614, 626.
Hiyo ni vizuri, lakini leo niko na mbegu ingine ambayo ninataka kuongea juu yake. Mbegu hii ambayo imeandikwa hapa KH522A ni mbegu mpya ambayo inachukua muda mfupi kupata yani ile matokeo ya chakula yake. Hii mbegu itachukua miezi 5 tu na utapata chakula yako. Tena ya pili, kuko na hii ugonjwa inakuwa na matawi imegeuka rangi, inaitwa maize streak na inaharibu mbegu sana. Sasa hii KH522A haiwezi ikashikwa na hiyo ugonjwa, yani inaweza kujikinga. Unaona hii mbegu imewekwa hii seal, haina ugonjwa, haina mbegu ni haijavujika vujika, iko na dawa. Kwa hivyo ndio sababu tunasema uende kwa duka ununue hii mbegu ambayo imekaguliwa na KEPHIS. Sasa mbegu ya mahindi inapandwa kila wakati na maharagwe, kwa sababu lazima muwe na maharagwe wakati mnatayarisha chakula. Kwa hivyo tutaongea juu ya kupanda maharagwe na mahindi pamoja, ili ukivuna jamii imekuwa na chakula ambayo ni kamilifu. Unaweza kupata maelezo zaidi kuhusu ile mbegu inatakiwa upande kwa shamba yako kwa simu tu yako ya mkono.
Kwa simu.
Uko na simu yako? Tutume ujumbe kwa KEPHIS 5354, alafu uandike mahindi, alafu uweke hash
Hash.
na ile division yako unaishi, kama hapa ni Deia. Sasa tuma hiyo ujumbe.
Tuma.
Jibu itakuwa mbegu ya mahindi inatakiwa upande kwa shamba yako.
Sasa umejionea George?
Sasa
Uko na mtaalamu kwa simu yako.
Kabisa.
Shilingi 10 unapata mawaidha yote mazuri kutoka kwa wataalamu.
Nimejua, asante sana.
Wacha tuone Jane atamshauri vipi.
Kabla upande mbegu yako, lazima kwanza utayarishe udongo vizuri. Shamba unalima na jembe, unatoa kwekwe yote, alafu unaweka mchanga, yani iwe laini.
Tayarisha mishororo ya mbele ya mahindi. Ukitumia ukamba au kijiti chenye urefu wa sentimita 30, pima kisha uchimbe mashimo yaliyoachana kwa upana wa sentimita 30. Tia kiwango cha mbolea kilichoidhinishwa katika kila shimo. Kisha changanya na mchanga huku ukipanda mimea moja tu kwa kila shimo. Tia alama kwa mishororo iliyofuatia ukigawanya kwa upana wa sentimita 90. Katikati ya mishororo ya mahindi, Panda mistari miwili ya maharagwe yaliyoachana kwa upana wa sentimita 30 pekee. Kumbuka, maharagwe ni lazima yapandwe yakiwa yameachana kwa sentimita 10 katika maboa.
Unajua sasa ukifanya hivyo watoto watakuwa nono, kukula chakula kitamu tena tena tena, no? Afya mzuri sana.
Kutuma arafa au ujumbe mfupi kwa KEPHIS kutakugharimu shilingi 10. Lakini kuna gharama zipi zingine unapopanda kwa njia hii? Utalazimika kununua mbegu za mahindi na maharagwe, lakini hakikisha kuwa ina muhuri au chapa rasmi ya KEPHIS. Kisha kuna mbolea. Hakikisha umenunua mbolea inayoingiana na mchanga wako kama inavyoshauriwa.
Lakini gharama hii lazima iongezee mazao yako kwa angalau 50%. George na Lucy wana bahati walipata mshauri aliyehitimu. Lakini je, wanao? Walikuwa wamelalamikia ukosefu wa mwangaza wa kusoma au kufanya kazi zinginezo wakati wa usiku. Hebu niwajulie hali. Sasa vijana, mnaniambia shida yenu kubwa ni stima, sio? Sasa hebu nionyesheni pale mnafanyanga homework.
Ni stima tu. Tunafanyia huku
Huku ni kwa nani?
Kwangu.
kwa Giovanna.
Njogona, huku ni kwako?
Ndio.
Okay. He? Hapa kuna giza kweli eh?
Ndio. Kuliko nafanyia studies.
Oh, Samuel, sasa huku kwako kuna giza kama kule kwa ndugu yako?
Kuna giza kwa sababu hakuna stima kidogo.
Oh, oi, oi. Hapa ndio unasomea?
Hapa ndio nafanyia studies.
Okay.
Yeah.
Hey. Sasa madhi, nakuja kuangalia ile unafanya.
Ĩĩ.
Naona kuna giza sana.
Ĩĩ, nĩguo tũikaraga na ndume ĩno yothe ona tũtionanaga tũkĩrĩa, twakagia icinga.
Eh? Kwa hivyo ungependa mwangaza, si ndio?
Ĩĩ. Ĩĩ, no ngene mũno mũngĩkĩnjĩka ũguo.
Okay, nitafanya vile nitaweza, sawa?
Ĩĩ, thengiũ.
Okay, sawa sawa.
Ĩĩ.
Bila shaka wanahitaji usaidizi. Hivyo tukamwalika Bwana Paul Njuguna, afisa mtendaji kutoka D.light, awashauri kuhusu umeme kutoka kwa nguvu za miale ya jua au solar power kwa kimombo.
Kwa maoni yangu nafikiri wangefikiria kuweka solar, kwa sababu solar haina gharama ambayo wangepata kwa kuingiza stima au umeme. Alafu pia mafuta ya taa sio mazuri kwa matumizi ya kinyumbani, kwa sababu ile moshi huwa inaharibu macho, alafu pia ukipumua pia inaleta matatizo ya mapafu haswa kwa maisha ya baadaye.
Yeah. Yeah.
Alafu tena ukiangalia huo mwangaza hautoshi kwa kusoma. Kwa hiyo unapata mtoto labda anachoka au yani, kwa kweli inaumiza macho ya mtoto.
Kweli.
Ndio.
Una suluhisho?
Sasa suluhisho langu kwa kuangalia matumizi ya watu ambao wako kwenye hili boma, moja ya watoto wanaosoma haswa hao vijana ambao wanakaa nje ni hii taa ambayo ni nzuri sana kwa kusoma, sababu inatoa mwanga wa kutosha, alafu inaangazia karibu. Kwa hiyo kusoma inakuwa rahisi sana.
Kwa rahisi. Okay.
Alafu matumizi yake ni rahisi sana sababu kidude kimoja tu, ukibonyeza taa linawaka, ukibonyeza tena inazimika.
Inazimika.
Ikiwa na chaji ya kutosha, kama chaji imejaa, sababu ina betri ndani, itaangaza kwa masaa kama 4 hivi. Ndio.
Oh, hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri.
Ambayo labda itatosha kwa mwanafunzi ambaye anasoma hadi saa 4 usiku, inatosha.
Na sasa mama wetu jikoni.
Mama tuna suluhisho lake pia ambalo ni tofauti kidogo,
Oh,
ambalo ni hili taa. Sasa hili taa tofauti yake ni kwamba kitu cha kwanza inatumika kwa njia nyingi. Unaweza kuiweka juu, unaweza kuiweka kwa meza, au hata sema sebuleni unaweza kuitumia kusoma ukiekelea kwa meza.
Ah, okay.
Kwa hiyo ina matumizi mengi, alafu inaangaza pande zote. Kwa hiyo kama matumizi ya jikoni au matumizi ya watu wawili watatu, taa kama hii inafaa. Alafu ukiangalia tena hili dude hapa ndio linawasha taa, na settings ziko mbili na ya kuzima pia. Kwa hiyo kuna setting ya chini na setting ya mwanga wa juu. Ukiweka setting ya chini, hii ya kwanza inakupa masaa mpaka hadi masaa 8.
Masaa 8?
Masaa 8.
Oh, okay.
Na inaangaza, inatoa mwanga wa kutosha.
Wow. Vizuri sana. Sasa nitachukua 2 za vijana na moja ya mama. Lakini sasa wale wasichana je, na pia wangependa kubwa kama hii?
Tumejitayarisha na mataa ya kutosha, tutatosheleza kila mtu mahitaji yake. Ndio.
Ni dhahiri kuwa umeme kutoka kwa miale ya jua ni bora zaidi hata kwa afya na gharama yake ni ya chini. Kwa maelezo zaidi, soma au tazama tovuti ya D.light.
Kumbuka, hakutakuwa na hakuna malipo yoyote mwisho wa mwezi, bora tu umekwisha inunua basi. Jua lina manufaa mengi zaidi kwa mkulima, mojawapo ikiwa ni kusaidia kukausha mahindi shambani kabla ya kuvuna.
Lakini kufikia sasa, George hajaanza kuona matokeo aliyoyatazamia. Hivyo imetubidi kumwalika Bwana Amos Kariuki, mtaalamu wa mimea kutoka Syngenta, aje atusaidie.
Nikiuliza, wakati unavuna mahindi yako, unavunanga mwezi gani?
Tunatoa mwezi wa pili na ile kubwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Kwa nini hiyo ni muhimu kwa msimu wa mvua ama?
Sana sana tunataka kutoa mahindi kwa shamba msimu wa kiangazi. Sababu ukitoa mahindi wakati ya mvua ni kumaanisha ile mahindi inatoka kwa shamba ikiwa na unyevu. Na ile unyevu itatatiza mkulima kukausha ile mahindi. Wakati unasema mahindi baya ni gani?
Baya ni kama hii ambayo imeharibika.
Lakini George, wakati umetoa hii mahindi unaipelekanga wapi?
Hiyo nalisha kuku na ng'ombe.
Lakini pia hii ni hatari kwa kuku na ng'ombe sababu iko na ugonjwa ambayo tunaambia wakulima hafai kukula ama kupea ng'ombe wao, sababu pia ng'ombe itachukua ile sumu iko kwa hii mahindi.
Kwa hivyo wakati wa kukongoa mahindi ndio unajua grade.
Ya, ndio unafanya grading. Sababu kuna misogoro ambayo imeoza kama hii. Kuna misogoro ingine ambayo iko na kala mingi haijaoza hii, kwa sababu ya tunaangalia ile soko tunauza. Huwezi uza kwa bei mzuri hii. Sababu wale watengenezaji wa unga hawezi tumia hii mahindi ambayo imechanganyikana na hii. Na sana sana ndio tunalenga kwa kuuzia mahindi yetu. Ile grade ya mwisho ile tunaangalia ni ile mahindi mzuri ambayo iko na rangi moja.
Sasa ndio
Haina rangi mingi kwa ile mahindi yake. Na hii ukikongoa, ukongoe mzuri, hiyo unaweza peleka wale watu wanasiaga unga na angalau unga yetu itakuwa ile rangi ambayo inastahili.
Na sasa utajuaje kama mahindi imekauka kabisa?
Unasikiza sauti ambayo inatoka kwa mahindi. Ikitoa sauti ya juu ambayo inasikika kwa sharp, Vizuri.
imekauka vizuri. Isipotoa sauti unajua basi
hiyo bado.
Huyu mdudu ni mbaya sana kwa kuangamiza lishe. Huleta hasara kubwa, kwani hupenda kula mahindi yaliyokauka, hivyo kupunguza pakubwa kiwango cha mavuno yako.
Hata kama mazao yalikuwa mazuri, thamani yake ni ya chini kama hukupulizia wadudu.
Pia unaweka nguo ambayo inakuzuia kushika ile dawa. Unaweka mask, unaweka gloves, na pia ndio baadaye unapima dawa yako ya Actellic Gold Dust 50 gram ambayo ni inatosha gunia ya 90 kg ama kilo 90. Ndio alafu unaweka, unachanganya na kijiko. Hiyo unachanganya vizuri, ukishachanganya weka kwa gunia na ufunge gunia yako vizuri, alafu iweke kwa store.
Ni furaha yangu kuwa George anapata msaada uliohitaji sana, lakini kuna mengine mengi yanayohitaji kushughulikiwa baadaye kidogo.
Je, George atalikubali ghala lake jipya?
Na je, mifugo wa George watafaidika na lishe jipya? Ni siku nyingine tena katika shamba la George na Lucy, na tungali tuna wasia mkubwa wa kitaalamu wa kuwapa.
Tumeukagua mchanga wa George na kumshauri kuhusu aina ya kiwango cha mbolea ya kutumia.
Na mtaalamu wa masuala ya mimea amemfunza namna ya kupanda mahindi na maharagwe kwa njia ya kisasa na kupata mazao ya hali ya juu.
Tumeweza pia kuwanunulia wanawe Lucy taa inayotumia jua kuwasaidia kwa masomo na pia kwa mwangaza jikoni mwa Lucy.
Na maelezo ya namna ya kunyunyizia mahindi dawa za kuua wadudu ili kuyasitiri kwa muda mrefu na kuuza mazao yake kwa bei nafuu wakati bei sokoni inapostawi.
Hivi tumekwisha vuna mahindi. Inabidi kutatua shida yake ya pili, nayo ni kuhifadhi.
Ghala yenyewe sio mbaya, lakini kuna baadhi ya vitu ambayo anafaa kurekebisha kidogo.
Kama nini?
Vile kama hii mahindi ambayo imeanguka, imemwagika chini, anafaa kuiokota sababu hii italeta panya. Gunia ya mahindi ameiweka chini, haistahili.
Kwa nini?
Sababu ile mahindi wakati umeweka ile gunia chini, itachukua umajimaji kutoka chini.
Umeacha mahindi yako ukiwa umefungua, haujaishona, haifai kuwa imesimama. Tunafaa kulalisha gunia. Ukishalalisha pia juu ya gunia unaweka ile dawa.
Juu ya gunia.
Yeah.
Bwana, tutakufanyia kazi kwa hii ghala lako, eh? Tutakurekebishia.
Okay, asante sana.
Sawa sawa.
Mwanzo kabisa tulitoa kila kitu kutoka kwenye ghala la mahindi na kufagia mabaki. Kisha tukashona magunia mahindi ili yapakiwe upande mmoja wa ndani ya ghala. Mwangi na kundi lake tayari walikwisha tengeneza mbao, hususan kusaidia kuinua magunia ili gunia za mahindi zilazwe ardhini. Kabla ya kuingiza magunia hayo ghalani, kwanza walinyunyizia dawa ya kuua wadudu kwenye sakafu na mbao zilizotengenezwa kwa minajili ya kutundikia magunia.
Wakati kazi hii nzito ya kuhifadhi mazao ya George ghalani inapoendelea, tumeonelea ni vyema kumwalika mtaalamu mwingine ampe ushauri kuhusu njia bora zaidi ya kufanya ng'ombe wake wawe wa faida kwake.
Kutana na Bwana John Mwangi, mtaalamu wa ukuzi na mifugo kutoka Coopers. Atasaidia pakubwa katika kuboresha mifugo wa George.
Waipatia nini na nini?
Hii maganda tu mara ingine napier grass.
Leo tumekuja ili tujue ama tujifunze venye tutakavyotengeneza haya maganda ya mahindi yawe nawe. Alafu utatumia fertilizer inaitwa urea.
Urea.
Aha.
Ng'ombe ikule?
Yarudisha madini kwenye hii mgomba huyu, kwenye hii kijiti.
Aha.
Sasa tunataka kurudisha nitrojeni iliyopotea irudi kutoka kwa urea, na pia haya maganda haya yawe mepesi.
Kwa urea.
Ona kama hii, ukipatia ng'ombe saa 3 atakuwa kigaragada hizi, lakini hawezi. Hiyo urea venye itaifanya, tutaienda tuitengeneze mzuri. Hiyo chakula yako unastahili kuipe ng'ombe wako baada ya siku 7. Na pia baada ya siku 7 unaweza patia ng'ombe wako kwa muda mwingine wa miezi 4.
Ng'ombe inastahili ipatie kiasi gani?
Sababu unakuja kukumletea chakula kipya, unampeleka pole pole. Na pole pole tunamaanisha namna gani? Si unapatia coriander, unapatia desmodium, labda uko na dairy meal, unapatia 3/4 ya hiyo chakula ama theluthi tatu kwa hiyo chakula.
Okay.
Then theluthi moja unapatia hii urea tumeshatengeneza haya magomba. Then ukienda hivyo unaweza fika pahali upatie nusu nusu. Nusu nusu.
Kidogo kidogo.
Ng'ombe wako maziwa yake ni kiasi gani?
Natoa kama lita 10 hivi.
Lita 10. Oh, ndugu yangu, sasa leo huyo ng'ombe wako ajua anaweza toa hata lita 15 hata lita 20.
John anamwonyesha George namna bora ya kuchanganya urea na lishe ya mifugo wake.
Kilo 10 za haya maganda umeshakatakata vidogo vidogo vidogo. Alafu utafute pia maji lita 10. Gramu 400 ya urea. Hiyo maji hiyo iko na urea utamwagia kwa haya maganda. Hiyo karatasi ya silage uyaweke hapo. Pia uyabonyeze mpaka chini, hewa yote itoke, na pia pasiwe na hewa ingine itakuwa itaingia hapo, sababu ikienda hapo ama maganda yako yataoza. Na ni vyema sana ukitengeneza hivyo uweke tarehe hiyo siku ambayo umetengeneza hiyo urea.
Je, unahitaji lipi na lipi kuafikia lishe hii spesheli? Maganda ya mahindi lazima yatolewe shambani, lakini kumbuka kuikatakata kwa vipande vidogo vidogo.
Ijapokuwa urea na mifuko ya plastiki itakugharimu, ongezeko la maziwa kutoka kwa mifugo wako litakufanya ufurahikie matokeo. Mfuko huu utahifadhi lishe zaidi ya kilo 200 ambayo ina uwezo wa kumlisha ng'ombe moja kwa kati ya siku 15 hadi siku 20.
Pia itafanya ng'ombe wako awe na afya nzuri na kuongezeka marudufu kwa mavuno ya maziwa, haswa katika msimu mkavu au msimu wa kiangazi. Kisha John anamshauri George umuhimu wa kupanda mimea mbadala kwa kutumia kama lishe kwa mifugo wake.
Unaona hii kariandra? Kariandra iko na faida mingi. Faida ya kwanza, hii ni chakula, ni lishe bora kwa ng'ombe, sababu iko na madini ya protini. Huyu mmea unazo 22% za madini ya protini unayopatia kwa ng'ombe.
Okay.
Na kwa sababu sasa unamwambia kwamba akipanda anaweza changanyisha na mimea mingine.
Ukishapanda kwa shamba yako, huyu mmea faida yake ingine ni kuwa mizizi yake inazo fertilizer hizo inatengeneza kwa mchanga. Kwa hivyo huyu mmea badala ya kuwa hasara kwa mimea ingine inakuwa faida kwa hao. Kitu ingine afanya, waona huyu mmea huyu George, wakupatia kuni huyu.
Mmea huu wa kaliendra unachukua muda gani ndio kumea?
Huyo mmea ukishaupanda, baada ya miezi 3 miezi 4 waweza kuja ushune upatie ng'ombe wako. Utapanda hivi. Kwanza utachimba shimo ambalo liko na futi 1 upana na urefu, na pia kwenda chini iwe pia futi 1. Alafu utoe mchanga yote ya juu sababu imeshakaushwa na jua. Uchukue mbolea yako uchanganye, then hiyo mcha wako ukate hicho kijikaratasi ukiingiza hapo ndani, then upande uchanganye na hiyo mchanganyiko wa hiyo mchanga uweke mzuri.
Okay.
Alafu uweke mchanga mwingine wote pamoja.
Wote.
Na pia ukumbuke kitu moja, kila wakati ukipanda mche lazima uweke maji.
Sasa ni wakati wa kuona kama kazi yote tuliyoifanya kwenye ghala imefua dafu. Huyu hapa Amos tayari kulikagua.
Bwana George.
Yep.
Naona kazi umefanya vizuri.
Aha.
Yeah, naona umeweka ndawa, mara umeshona gunia yako, hakuna uchafu inaweza ingia. Umeilalisha vizuri.
Sijui kama nimeweka vile itakaa.
Yeah, tulisema iwe imelala hivi.
Aha.
Na pia umeiondoa kwa ukuta. Pia naona umeweka mbao chini, pallets. Hiyo ni mzuri sana.
Na pia amefagia huko chini.
Amefagia huko chini, hakuna mahindi ile ilikuwa imemwagika. Kwa hivyo store yako ni clean, kumaanisha mahindi yako utaweza weka kwa muda mrefu. Na utakuwa na chakula ya jamii yako na pia ya kutosha, na pia unaweza uza baadaye ile wakati utapata kwa bei nafuu.
Ya kutosha. Kwa bei nafuu.
Unajua pia hii ghala sasa inaonekana maridadi kabisa.
Maridadi kabisa, na pia iko na nafasi ya kuweka mahindi ingine wakati utapata mahindi mingi kutoka kwa shamba.
Asante sana kwa mawaidha yako.
Kazi mzuri umefanya. Yeah, karibu.
Yeah. Asante.
Okay.
Tulisafisha, tukafagia na tukanyunyuzia dawa sakafuni na ukutani. Tukatengeneza mbao spesheli za kutundika gunia za mahindi na kuyapanga ghalani bila kuguzisha gunia hizo ukutani, huku tukizidi kunyunyiza dawa kwenye kila orofa.
Na sasa George atatengeneza faida kabambe bila kupoteza 75% kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo George ana zaidi ya mangunia 30 pomoni.
Hela nzuri bila shaka.
Naomi, naona muda unatupa kisogo katika shamba hili, ili hali hatujatia machoni kuku wa George na Lucy na pia shida yao ya viazi shambani.
Nadhani itabidi tupange tena safari ya kurejea hapa karibuni.
Bila shaka Naomi, kwani lazima tuhakikishe kuwa kila shamba tunalolizuru liko katika hali tuliyoikusudia.
Lakini kabla hatujaondoka, ni wajibu wetu kufanya jambo moja: kuonesha manufaa ya umeme kutoka kwa jua au solar power.
Watoto ndio hao wametoka shuleni. Hebu tuone kama familia hii imefurahishwa na mwangaza huu.
Hey, Lucy, hello.
Ĩĩ.
Ni wenda tawa waku?
Ĩĩ mũno mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona ũtheri. Na nĩ ndĩragĩkuona na tene nĩ kũhambatĩria ndĩrahambatagĩria.
Oh.
Nĩ wega.
Haya.
Thengiũ.
Hatimaye watoto hawa wanaweza kusoma usiku. Asanti kwa solar power.
Nataka kuona siku za usoni wakiwa tathmini katika vyuo vikuu.
Na George pia anaonekana kufurahikia taa hii.
Asante sana kwa kila mmoja aliyewezesha kuifanikisha kazi hii kwa hisani ya Shamba Shape Up.
Kusema kweli, hiyo imekuwa ni Shape Up ya kufana sana. Ukitaka maelezo zaidi,
Tutumie ujumbe ukitumia maneno ambayo yako hapa, alafu uitume kwa 5606 na tutakutumia mawaidha na maelezo zaidi.